Akiwa kizimbani, Samuel Wanjala Wabwile maarufu kama Salim Mohamed alionekana mwenye tabasamu kila mara, ishara kwamba hakufahamu fika yaliyokuwa yakijiri. Baadaye Wabwile alihukumiwa kifungo cha miaka 20 kwa hatia ya kuwafundisha wanafunzi wa shule moja ya msingi misimamo mikali ya kidini.
Unable to arrive at a distinct definition for the word
Akitoa uamuzi wake, hakimu mwandamizi wa mahakama ya Mombasa Diana Muchache alisema anaamini kuwa mshukiwa huyo alikuwa akivizia wanafunzi ambao hawajakomaa kiakili pamoja na wale wasiojiweza na kuwapa vyakula huku akiwafundisha misimamo mikali ya kidini. Aidha, hakimu huyo mwandamizi amesema mshukiwa aliwateka watoto hao kutokana na umaskini uliokithiri eneo hilo, akisema mshtakiwa alikuwa amejivalia ngozi ya kondoo.
His expulsion from the university is not proof that he is a member of Al-Shabaab. From the foregoing analysis, it is clear that the state hinged its case on shreds of inadmissible and irrelevant evidence, and hence the evidence does not meet the requisite threshold set out in Criminal Appeal number 59 of 2013.
Mshukiwa alifanya makosa hayo tarehe tofauti tofauti kati ya Januari mwaka 2013 na Juni tarehe 19 mwaka 2015 katika mtaa wa Gotani, kaunti ya Kilifi. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulishindwa kuonyesha jinsi mshtakiwa alikuwa mwanamgambo wa Al-Shabaab na jinsi alivyowasajili wanafunzi 6 katika kundi hilo la kigaidi. Mahakama hiyo imesema mshukiwa anafaa kuwekwa kizimbani mbali na umma kwa muda mrefu sana. Mshukiwa huyo alikuwa mwanafunzi wa shahada ya sayansi ya siasa na teknolojia ya habari katika chuo kikuu cha Maseno ambapo alisajiliwa mwaka wa 2011 lakini baadaye akafukuzwa. Winnie Atieno, QTV.